Yes, mara baada ya kumalizika kwa mchezo wa robo fainali mkondo wa pili kati ya Mamelodi Sundowns waliowaalika Young Africans kule Pretoria nchini Afrika ya Kusini, yapo mengi sana ambayo yanaendelea kuzungumzwa na watu wakitoa maoni yao tofauti tofauti kuhusiana na kile ambacho kiliweza kutokea ndani ya dakika 90 za mchezo huo uliopigwa pale Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Nikualike sana, karibu mwanamichezo, tuweze kuangazia baadhi ya maoni ambayo yameweza kutolewa na watu mbalimbali, ikiwemo wale ni watu wakubwa zaidi ambao wanafuatilia michezo kwa ukubwa, lakini wale ambao ni maarufu zaidi pia nao wameweza kuzungumza mengi sana. Nikwambie tu karibu ujiunge nasi kwa kusubscribe, bonyeza maneno haya ambayo yameandikwa subscribe kama bado hujasubscribe, ili uweze kupata taarifa mbalimbali za kimichezo kwa wakati na kwa uzuri zaidi. Lakini kama tayari umeshakwisha kujiunga nasi kwa kusubscribe, nikushukuru sana kwa sababu umefanya kitu kizuri zaidi na ni kitu kikubwa zaidi kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa mbalimbali za kimichezo. Sasa miongoni mwa watu hawa ambao wameweza kutoa maoni yao kuhusiana na kile ambacho kilitokea ndani ya dakika 90 za mchezo huo wa Mamelodi Sundowns dhidi ya Young Africans ni Haji Sunday Manara. Tunafahamu kwa sasa yuko Young Africans na mara zote amekuwa akitetea Young Africans pale ambacho au pale ambapo kinatokea kitu kibaya zaidi kuhusiana na Young Africans. Haji Manara ameweza kuandika kitu kupitia ukurasa wake wa Instagram na ameweza kuandika, aliposti video ya lile goli ambalo lilionekana kama ni goli hivi ambalo mpira uliopigwa na Stephane Aziz Ki na hatimaye kuonekana kama umeingia ndani ya kamba, lakini refali na wale marefali ambao wako kwenye upande wa VAR walisema sio goli, na kile ambacho alikiandika Haji Manara amesema, na nukuu kile ambacho kimeandika kupitia ukurasa wake wa Instagram, ameandika dhuluma na hii ndiyo Afrika. Ameishia tu hapo Haji Sunday Manara, ndicho ambacho amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Ameandika dhuluma na hii ndiyo Afrika, ikiwa na maana Young Africans wameweza kuonewa katika kile ambacho kilitokea ndani ya dakika 90, na aliamini kwamba Young Africans walipaswa kumaliza mchezo huu mapema ndani ya dakika 90 na sio kwenda kwenye matuta ambapo waliweza kushindwa kufuzu, na hatimaye Mamelodi Sundowns walifuzu ama wamefuzu kwa penalti 3-2 dhidi ya Young Africans katika mchezo uliopigwa hapo jana pale mjini Pretoria nchini Afrika ya Kusini. Asante na endelea kufuatilia Mkento Online kwa sababu yako mengi sana ambayo yatakuwa na kufikia hapa, kwa sababu kazi yangu ni moja tu, kuhakikisha wewe mwanamichezo unapata taarifa za kimichezo. Asante na uwe na wakati.